Asante sana. Naweza sema kama kitu cha kwanza ilikuwa ni wiki nzuri juu nikizani sio wakati mingi unapata siku 7 katika mchezo mmoja kwenda kwa mwingine. Sasa ni siku zenye zimetupatia wakati wa kutumika kwa vitu vyenye tulikuwa tupati muda wa kutumika wala hata pia kuongeza fitness side ya wachezaji, kutumika kwenye different scenarios, different options za mechi. Sasa naweza sema kama ilikuwa ni wiki nzuri. Wiki tumepata siku 7 za kutumika. Tunaamini kama mchezo utakuwa mgumu regardless ya position ya Ruvu Shooting kwenye msimamo wa ligi. Haijawahi kuwa mchezo mwepesi wakati tunacheza na Ruvu Shooting. Kumbuka hata mwaka jana kuna mechi ya marudiano tumegawa kule Kigoma. Mechi ya awali haikukuwa rahisi pia. Sasa kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Tunaamini kama tuko wachezaji wana morali nzuri. Tumejiandaa kwenye scenario zote za mechi ya kesho. Tunaamini kama tutaenda kufanya performance nzuri yenyewe inaweza ikaturahisishia wala ikatutuma tukatafuta hizo pointi 3 za kesho zenye ziko muhimu sana kuelekea kwenye hizi mechi 10 za mwisho za ligi.
Na mwalimu anakiri kwamba amejiandaa vizuri, wamepata muda wa kutosha, na sasa ningependa kukaribisha maswali kuelekea mchezo wa kesho. Maswali matatu kwa mwalimu Cedric Kaze ya kimbinu. Karibuni.
Kocha, labda kuelekea mchezo wa hapo kesho, kuna wachezaji wowote ambao watakosa mchezo kutokana na sababu mbalimbali, aidha wanaumwa au kadi tatu za njano, na pia vipi maendeleo ya mchezaji Khalid Aucho?
Wachezaji wanaendelea vizuri, Khalid Aucho anaendelea vizuri. Kwa hiyo leo tuna mazoezi ya mwisho, ndio tutafanya tathmini ya nani anaenda kutumika kwenye mechi, nani mwenye hataenda kutumika. Sasa kwa hiyo nikidhani hiyo taarifa itakuja wanasema kabla wala kabla after ya mazoezi ya leo ya mwisho kuelekea mechi ya kesho.
Swali la pili.
Asante mwalimu, ikitokea ukapata matokeo kwenye mchezo wa kesho ukafikisha rekodi ya Azam FC kwa msimu huu kushinda michezo minane mfululizo tangu kupoteza mara ya mwisho Novemba 29 dhidi ya Ihefu, kuna chochote kitaongezeka kuelekea kuitafuta ama kuipata rekodi ya namna hiyo?
Ni heshima kweli kupata rekodi yoyote, lakini nikidhani kitu kikubwa ni kuangalia big picture, picture kubwa. Na big picture ni ipi? Ni kuelekea kwenye mbio za ubingwa, kuelekea mwisho wa ligi, mechi 10 zinasalia. Sasa kila pointi 3 zenye ziko zinakuja ziko very important, ziko naweza sema hata kama ziko zinakusogeza, kila pointi 3 zenye unapata zinakusogeza kwa ile tunaita nikizani kwenye Biblia wanaita kwenye nchi ya ahadi. Sasa ndio maana lengo letu ni kufanya nguvu yoyote inawezekana kwa kusema tutafute hizo pointi 3.
Swali mwalimu.
Asante mwalimu. Jana kama sikosei, tulimuona mtambulisha Amani Doumbia kama mchezaji mpya. Katika mchezo wa kesho tutegemee kumuona, labda mashabiki wa Yanga wategemee kumuona Mamady Doumbia.
Yote inawezekana, yote inawezekana. Tunasubiri tuangalie mazoezi ya leo na pia tunaamini kama administrative processes za kwake zimeshakamilika juu tarehe 15 imeshapita. Naamini pia vibali vyake viko vimeshakamilika. Sasa kwa hiyo ni kuangalia level ya fitness yenye iko juu hajacheza mashindano ya CHAN, lakini alikuwa na train vizuri, anaelekea kucheza mashindano ya CHAN. Sasa kwa hiyo tutaangalia katika mazoezi ya leo tumuassess, na tukiamini kama anaweza katusaidia, hamna tatizo lolote kumjumuisha kwenye mechi ya kesho.
Swali mwisho mwalimu. Karibu.
Coach, katika mechi ambayo Young Africans walipoteza rekodi yao ya kuwa unbeaten dhidi ya Ihefu, Ihefu walikuwa katika nafasi ya mwisho kwenye msimamo na Yanga walikuwa juu. Mnaenda kukutana.
Nikidhani hiyo hautapata kila siku ufanye strategy juu unacheza na timu ya mwisho. Sema timu ya mwisho ndio itafanya strategy juu icheze na timu ya kwanza. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, hivyo hizo story ya unbeaten hiyo imeshamalizika. Hivi tumeshaingia kwenye ingine unbeaten ingine. Sasa kitu kikubwa, tunaamini kama quality ya Ruvu Shooting na penye iko kwenye msimamo wa ligi haviendani. Tunaamini kama ina quality nzuri kuliko penye nashimama. Sasa kwa hiyo tahadhari ni kubwa, na pia nimeambia hizi ni mechi 10 za mwisho za ligi. Ni kusema kila pointi 3 zenye unapata zinakusogeza kwenye unataka kufika. Sasa nikidhani ni mechi 10 zenye zitakuwa finali regardless ya mtu penye nashimama. Hata kwe wa mwisho, hata kwe wa pili, wa tatu, ni mechi zenye zitakuwa na pressure kubwa, tension kubwa. Sisi wenyewe ndio tunapaswa kuihandle na sisi wenyewe ndio tunapaswa kutia performance nzuri kwa kusema tutafute hizo pointi 3.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Naam, mwalimu, nadhani umeeleweka. Na sasa ningependa kumkaribisha mchezaji Clement Mzize aweze kuongea wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting.
Ndio okay.
Clement, nyinyi kama wachezaji saikolojia yenu ikoje? Mnaenda kucheza na Ruvu Shooting ambao wako nafasi ya chini. Nyinyi saikolojia yenu inawapa confidence kiasi gani kuelekea mchezo huu? Karibu sana.
Asante. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa kupambana katika mchezo wa kesho. Naamini hautakuwa mchezo rahisi, lakini kwa muda mrefu ambao tumepata wa kufanya mazoezi, naamini tutaweza kupambana juu ya mchezo wa kesho wa Ruvu Shooting. Naamini tutaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans Clement Mzize. Karibu.
Clement, ukiwa kama mchezaji unacheza katika nafasi ya ushambuliaji, ulikuwa na mchezaji Fiston Mayele kwa kipindi kirefu wakati wewe umeingia kwenye timu kubwa, lakini sasa hivi kuna ongezeko la mchezaji mwingine Kennedy Musonda kwenye nafasi hiyo hiyo ya ushambuliaji. Wewe kwa wachezaji hawa wa ingizo jipya, kama mchezaji umegain kitu gani kutoka kwao?
Kwanza nasikiliza maelezo ya mwalimu, jinsi maelezo anayonipatia na ndani ya uwanja wa mazoezi. Naamini mwalimu, kila mchezaji ana umuhimu kwake, kwa hiyo naamini muda ambao nitapewa mimi nafasi na mchezaji yoyote ambaye atapewa nafasi, naamini tutaweza kusaidia timu katika kila muda tofauti tofauti au muda sahihi wa mimi kufanya vizuri, na mwalimu anaweza akanipanga mimi au akampanga mchezaji yoyote kutokana na mechi na matokeo anayohitaji katika mchezo huo.
Swali kwa mchezaji Clement Mzize. Swali la pili. Clement, labda ungependa kuahidi nini mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting?
Mimi naahidi mazuri, naahidi ushindi katika mchezo wa kesho. Naamini waje watusapoti katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, naamini tutaweza kufanya vizuri na kupata matokeo.
Kuna swali aliuliza jana pale kuhusiana na ongezeko la mshambuliaji Kennedy Musonda, lakini pia alipo Fiston Kalala Mayele, na wewe ni mshambuliaji na umefanya muda si mrefu kwenye timu hii. Nini ambacho unajifunza kutoka kwa Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda?
Najifunza vitu vingi. Musonda ndo amekuja hivi karibuni, bado sijapata ule muda wa kusema nijifunze kitu kwake kwa sababu ni muda mfupi ambao nimekuwa naye, lakini kwa Fiston Mayele ni mtu ambaye nimecheza naye muda mrefu na ni mtu ambaye anajua kucheza katika nafasi ya striker. Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Naamini nitakuwa vizuri kama nitaiga vitu vingi kutoka kwake.
Swali la mwisho.
Clement, hongera sana, unajua umepewa nafasi ya kucheza, umekuwa na consistency nzuri. Swali langu, target yako wewe binafsi as a player, unajiona wapi labda ni mwaka mmoja mbele au miaka 2 ijayo?
Najiona mbali kama nitafuata maelekezo ya kile kitu ambacho napewa na mwalimu wangu na kila kitu ambacho napewa na mtu yoyote ambaye anashauri kitu kizuri. Kwa hiyo naamini nikiweza kuvifanyia kazi, naamini nitakuwa mbali zaidi kuliko hapo.